Kikombe ya Kakamega.
Timu ya Kakamega Homeboyz yarejea nyumbani kwa kishindo huku gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa akiahidi kuwa serikali yake itaendelea kudhamini timu hiyo. Akihutubu katika hafla ya kukaribisha timu hiyo katika uwanja wa Bukhungu, Gavana Barasa amesema kuwa ushindi wa timu hiyo ni ushindi wa kaunti ya Kakamega na kuhoji kuwa wataidhamini kuhakikisha inapata ushindi wa mechi ambazo ziko mbele yake.
Homeboyz ambayo we are going to give it full support. Pia tuko na zile teams ambazo zinacheza kwa Nationwide League, Division 1, Division 2. Kama county tumejitolea kuwapatia sponsorship ili tukuze talanta ya vijana wetu hapa. I want to appreciate management ya hii team, na kama county I want to commit ya kwamba tutaendelea kuwa support. Hakuna siku ambayo mtakosa kupanda ndege mkiwa na game. That is the one assurance ambayo nawapatia, na najua pia magame zao zitakuwa hapa. Mashabiki wote wa Homeboyz nawaalika tukiwa na game hapa tukuje kwa wingi, na mi nataka hii kikombe ya CAF ikuje hapa Kakamega, na kwa sababu tumedhihirisha wazi ya kwamba sisi ni washindi. Mlipiga Gor Mahia, mlipiga AFC, mlipiga Tusker. Sasa the limit is the sky hapa. Najua nyinyi vile mko na timu na pia tuko na coach ambaye ni coach matata sana. We are going to support hao vijana wetu. Saa hizi ni kuleta kikombe ya CAF hapa Kakamega, na mimi najua inawezekana. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, sisi kama county we are going to support you. Chairman, mimi nikiwa shabiki number 1, wewe utaendelea kushikilia kuwa chairman na mimi nitakuja kama patron. Sawa sawa.
Ni usemi ambao umesisitizwa na waziri wa michezo katika kaunti hiyo Moffat Mandela, huku akisema kuwa watahakikisha uwanja huo wa Bukhungu unakamilika kwa wakati kuwezesha mechi za kimataifa.
Sisi tunajivunia timu ya Homeboyz, timu pekee ambayo ina jina la Kakamega kwa jina lake. Kwa hivyo sisi tunajivunia na tunawatakia kila la heri. Tutafanya jinsi tunavyoweza kushirikiana na nyinyi, sio kujifurahisha tu, bali pia tulete biashara Kakamega. Watakapokuwa wanakuja na timu zile zingine kutoka nje kucheza hapa, hoteli zetu zitapata biashara, watu wetu watapata biashara, na michezo itakuwa imeletea wananchi wa Kakamega biashara, jinsi ambavyo umeangazia katika manifesto yako. Nafikiri hii pia tunapoendesha ile Governors Cup ambayo inaanza hivi karibuni, watapata pia nafasi ya kuja kuangalia vijana wakali wakali kutoka kule chini, na Bwana Toto nitakuwa na timu yako yote ili muangalie vijana kule mashinani ambao wanaweza okolewa ama ni wachezaji wazuri waje wajiunge timu hii.
Mwenyekiti wa timu hiyo Cleophas Totoshi Manyula akiongoza wenzake kusherehekea ushindi huo.
Mashabiki wa Kakamega nawaomba wote tafadhali tuunge hii timu mkono. Mko tayari? Mko tayari? Nawaambia hii timu tutajipanga vizuri, kama na mchango wako, tujaiuliza mchango, tujaiuliza Kakamega bwana kama, lakini najua wewe pia hii timu vile iko hivi, hata ukiambia huko timu yangu imechukua kikombe, tutaingia huko hapo wako tembea kwa waje tembea State House, waje panda ndege. Tunaona vizuri? Na kama inawezekana tutafute pesa ikipatikana. Kwa hivyo bwana gavana, nakuomba kwa roho safi, hii timu tafadhali, wewe mwenyewe kuwe patron, ukitaka kuwa chairman, hii timu nimechoka naye nikuachie. Gavana, tunaomba hii kiwanja kama inaizaisha sasa, hizi game zetu tuchezee hapa, tusipeleke Nairobi, si ndio? Na mimi nitasema hivi hapa, hii timu tumetoka naye mbali.
Timu hiyo ya Homeboyz ililaza wanamvinyo wa Tusker FC bao 1-0 kupitia mchezaji Calvin Amwai dakika ya 72 na kuipa ushindi katika kombe la Mozzart Bet FKF Cup. Kwa ushindi huo, Homeboyz watakuwa wakicheza soka la bara kwa mara ya kwanza katika historia yao pamoja na Gor ambao watakuwa wakiwakilisha nchi katika ligi ya mabingwa ya CAF.
Na kusaidia watu wa chini kwa chini.
Jina langu ni Nakhuva Zulekha.